Taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa mkoa wa Tanga imebaini baadhi ya wafanyabiashara ndani ya jiji la Tanga hawana leseni ya biashara, hali ambayo inaikosesha halmashauri ya jiji hilo mapato. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Ramadhani Ndwatah amesema uchunguzi uliofanyika umebaini kuwa zaidi ya asilimia 64.35 ya wafanyabiashara hawana leseni inawaruhusu kufanya biashara zao.
Kazi tulizofanya kwa kipindi hiki ni ufuatiliaji wa uzingatiaji wa uchukuaji leseni za biashara katika sehemu za biashara mbalimbali katika halmashauri ya jiji la Tanga kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga. Kazi hii ilifanyika kwa kufika katika maduka, zahanati, hospitali, hoteli, vituo vya mafuta, baa, kumbi za starehe, shule, viwanda na masoko katika kata zote za halmashauri ya jiji la Tanga. Tumefanya ufuatiliaji wa ulipaji ushuru wa huduma, ushuru wa nyumba za kulala wageni, service, hoteli levy na pamoja na ukaguzi wa leseni za biashara. Tulichobaini kwamba asilimia 64.35 ya wafanyabiashara hawakuwa na leseni za biashara na zaidi ya asilimia 90 ya wafanyabiashara hawakuwa wanalipa ushuru wa huduma service levy pamoja na ushuru wa nyumba za kulala wageni hotel levy. Hatua zilizochukuliwa ni kufanya uelimishaji kwa wadau hao juu ya matakwa ya sheria juu ya ulipaji wa tozo hizo na madhara yake kwao, kwa halmashauri na serikali kwa ujumla iwapo tozo hizo hazitalipwa. Matokeo na mwitikio wa wadau katika utekelezaji wa hatua hii ni kwamba katika kipindi cha Julai hadi Septemba 2024 halmashauri ya jiji la Tanga iliweza kukusanya kiasi cha bilioni 1,938,185,915 na senti 22, sawa na wastani wa asilimia 32.6 ya lengo la mwaka.
Akitoa taarifa ya mifumo ya serikali, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga amesema baadhi ya mifumo ya ukusanyaji inaikosesha serikali mapato ndani ya mkoa wa Tanga.
Katika utekelezaji wa jukumu la uzuiaji rushwa, ili kupata tija ya mifumo imara isiyokuwa na mianya ya rushwa na kukwamisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi na utendaji kazi wa serikali kwa ujumla, tumefanya jumla ya chambuzi 17. Miongoni mwa chambuzi za mifumo zilizofanyika ni pamoja na uchambuzi wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato kupitia leseni za biashara katika halmashauri zote za mkoa wa Tanga, uchambuzi wa mfumo wa usimamizi wa ukusanyaji wa ushuru wa huduma service levy kwa wafanyabiashara na wakandarasi wanaofanya kazi katika taasisi za serikali katika mkoa wa Tanga, na uchambuzi wa mfumo wa usimamizi wa utoaji wa mbolea za ruzuku katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Aidha, imewekwa mipango ya pamoja ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa, ambapo kila mdau atawajibika katika kuhakikisha utekelezaji unafanyika kwa ufanisi.
Katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga amewataka wananchi kuthamini kura yao kwa kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi na kutoruhusu kurubuniwa kwa rushwa.
Mchakato wa uchaguzi, makundi yote katika jamii tukilenga kulifikia kundi kubwa la wapiga kura na wadau wengine muhimu ili kutambua athari za rushwa katika uchaguzi, kisha wajizatiti kuchukua hatua za udhibiti na uzuiaji wa rushwa wanapoona dalili za kutendeka kwa vitendo hivi, ili kujihakikishia utekelezaji wa haki ya kupiga kura tuliopewa na ibara ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayotupa wananchi haki na mamlaka ya kuamua nani awe kiongozi na katika nafasi gani. Hivyo tukaitumia haki hiyo kuwachagua viongozi watakao waletea maendeleo wasiotokana na rushwa.
Pamela Chaula, Tanga TV.